Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sabikha TV, bila shaka hujambo, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Awali yote nikutakie Ramadhani karimu, na leo tumefika katika Masjid Umbwelani hapa Segerea, ambako pia tutakwenda kuzungumza na baadhi ya viongozi wa msikiti huu kutueleza kwa kina zaidi kuhusiana na Ijumaa ya leo imezungumzia nini, lakini pia kubwa hasa ni kufahamu changamoto ambazo zinapatikana katika msikiti huu ni zipi. Lakini pia tunaye mbele yetu shekhe huyu ni Sheikh Sagai ambaye yeye ni kiongozi katika masjidi hii, ambaye atueleza kwa kina zaidi kuhusiana na harakati za masjidi, lakini kubwa zaidi ni kuelezea kwa kina kuhusiana na mwezi mtukufu Ramadhani na ni kitu gani ambacho hasa kinakwenda kujia katika siku hii ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh, kwa niaba ya watazamaji wa Sabikha TV wanahitaji kujua wewe ni nani na ni nani katika masjidi hii?
Mimi ni makamu mwenyekiti wa bodi ya wadhamini katika Masjidi Umbwelani iliyoko Segerea, kata ya Segerea, wilaya ya Ilala, mkoani Dar es Salaam.
Ama leo tumeona hotuba imeelezea kwa kina zaidi kuhusiana na yatima, ikaelezea kuhusiana na Ramadhani. Pengine kitu gani hasa ambacho umekishika katika hotuba hii ya leo?
Kikubwa ambacho kimeweza kudiri katika siku ya leo ambacho nimekiona kwamba kwangu kimekuwa kikubwa na kinazunguka mazingira hususan ya sehemu hii ni hususan swala la hawa mayatima. Mayatima wamekuwa ni wengi kiasi kwamba wamekosa msaada, watu wanakuwa wanaogopa mayatima, ima kuwasaidia, kuwalea, kuwafanya kitu kimoja au kitu kingine. Sasa ndio hii msisitizo kwamba yatima ni kama binadamu wengine, kama ulivyo wewe leo unazaa mtoto kisha unaondoka duniani, mwanao naye anakuwa katika mtihani kama huo. Kwa hiyo kila mmoja na kila jamii inapaswa sana kuweza kulishikilia jambo hili na kuelewa nini umuhimu wa yatima.
Turudi katika changamoto za msikiti. Kila misikiti ina changamoto zao na kufanya harakati mbalimbali. Je, katika msikiti huu wa Umbwelani kuna nini hasa ambacho kinahitajika katika swala zima la marekebisho?
Swala zima lililoko hapa ni kuhusiana na miundombinu iliyoko hapa. Hapa tunayo nyumba ya kuweza kuoshea maiti, kuwapata marehemu wetu, tukaweza kuwahifadhi na kuweza kukosha kabla ya kwenda kuzikwa. Kwa hiyo unapokuja hapa ina maana kwamba ni kituo tosha badala ya kwenda mochwari katika hospitali. Sasa hii mochwari yetu ina mapungufu ya hapa na pale ambayo yanahitajika ili tuweze kumweka mtu hata zaidi ya siku moja au mbili. Kwa hiyo hiyo ni jambo moja. Jambo la pili, tuna sehemu ambayo ya kushikia udhu, kwa sababu swala au nani ibada ya mwanadamu inaanzia kwenye udhu. Sasa ule udhu unakuwa ni mtihani kidogo, sehemu ya kushikia udhu kidogo imekuwa sio nzuri na vyoo hali kadhalika vimekuwa sio vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio mambo mawili makubwa ambayo tunaona katika msikiti huu kunakuwa na mapungufu.
Pengine wito wako ni upi kwa waumini wa dini ya Kiislamu kuhusiana na hotuba na Ijumaa ya leo, lakini pia kuhusiana na swala zima la kuchangia ili kuweza kuwezesha mambo haya ya kiimani kuendelea katika msikiti huu?
Wito wangu na cha msingi cha kuzungumza ni kwamba hatuna mfadhili, hatuna mdhamini. Wadhamini ni sisi Waislamu na wafadhili ni sisi Waislamu, na hili jambo ni letu sisi Waislamu. Kwa hali hiyo inapendeza sana kama sisi Waislamu tutakuwa kipaumbele na tutajitolea kwa ajili ya kuweza kuendesha mambo yetu ya Kiislamu na ya kijamii kwa ujumla yaende vizuri bila mashaka yoyote.
Nakushukuru sana.
Asante sana.